Kurekebisha, kwa sababu hii ni moja katika katiba ambayo yaweza kuwalinda Waislamu Kenya nzima. Ndio Fatwa ya Council wakaamua kesho inshallah siku ya Alhamis saa 3 asubuhi ukumbi wa Sonara ambao uko nyuma wa Masjid Konzi, wamealika kuanzia mashekhe, wamealika mawakili wote wa Kiislamu, wamealika wanasiasa na wote ambao ni stakeholders. Kesho watakutana waamue way forward ya Waislamu wa Kenya waweze kutukua hatua gani ya kupata haki zetu kwenye za masala ya uhuru wa kuabudu, kwa sababu wasiwasi wetu mkubwa hivi sasa, ikiwa hili litapita, kesho Supreme Court ije iseme kwenye Kenya mwanamume hana ruhusa ya kuwa zaidi ya wake wawili. Je, sisi Waislamu tulikubali hilo? Au Supreme Court ije iseme ya kwamba wanaume hawana uwezo wa kutoa talaka? Je, hilo tuje tulikubali? Au waje waseme ya kwamba masala ni ya mahari, hakuna tena? Haya mambo ambao Waislamu hatuwezi kulikubali, kwa sababu sisi twapelekwa na Qurani, hatupelekwi na katiba ya Kenya kabisa. Katiba ya Kenya ni maisha, masala ya kuishi kwa amani kwenye nchi, lakini masala ya kiibada hatupelekwi na katiba ya Kenya, tunapelekwa na kitabu chetu Al-Quran Al-Karim, ndicho ambacho chatupeleka. Wala mtu hawezi kutulazimisha kwenda kinyume na mafunzo ambayo tumeletewa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupitia kitabu cha mwisho Al-Quran Al-Karim.
Sheikh, tatueleza tu wito wako wewe kama kiongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na hili swala.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nasta'inu wa nastaghfiruh wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama Wakenya wanavyofuatiliza masala haya ya Supreme Court judgment ilivyotoka, sisi kama viongozi wa dini tumeelezwa hivi sasa hivi na mwenyekiti mdogo former chief kadhi wetu Sheikh Hamad, pahala ambapo sisi twaona Supreme Court imeikosea au imesahau, na twaelewa ya kwamba Supreme Court wakishatoa judgment huwa hakuna kukata appeal, lakini kulingana na sheria ya Kenya kuna kifungu ambacho tumewekewa, ikiwa mtu atakukata appeal haitwi appeal, bali unafanya application ya review, na ndio tuataraji kwenye kikao cha kesho ambacho kimeandaliwa rasmi ni kupata rai kutoka kwa mawakili wetu wachukue hii nafasi ya kuapply for review. Ukiangalia makosa ambayo hii judgment imefanyika, lazima turudi nyuma kwenye tarehe, na tarehe ambayo ni tarehe 5 Oktoba 1963, mji wa London, Prime Minister wetu wa wakati ule ambaye alikuwa ni Mzee Jomo Kenyatta walitia sahihi yeye na kiongozi wa Zanzibar ambaye kwa jina alikuwa ni Mohamed Shamte. Mambo ambayo walikubaliana baina ya nchi mbili. Kama mkataba huu ungekuwa hakuna, basi Kenya ingekuwa haitwi Kenya pamoja na Pwani. Ingekuwa Pwani ni utawala ambao uko chini wa sultan, lakini kwa sababu mkataba ulitiwa sahihi na viongozi hawa wawili, Mzee Jomo Kenyatta na Mohamed Shamte, ndio Kenya leo ikawa Kenya baada ya kukubaliana. Na mambo gani ambao walikubaliana? Hata maili 10 za ndani ya Kenya ambayo ilikuwa ikitawaliwa na Zanzibar ikawa leo itakuwa ni Kenya. Mambo manne ambao walikubaliana na ambayo kwa kulingana na international law, huu mkataba unakuwa Binding. Haiwezekani mtawala yoyote atakayekuja kutawala Kenya akauvunja mkataba huu kwa sababu unakubaliwa hata kwenye international law. Na mambo manne ambayo walikubaliana, la kwanza ilikuwa ni masala haya leo ambayo Supreme Council wamevunja, ni kwamba watu waliokuwa wakitawaliwa chini ya utawala wa Sultan wa Zanzibar ambao ni Waislamu hapa watapewa haki ya mambo manne. La kwanza, uhuru wa kuabudu dini yao ya Kiislamu, uhuru kamili ambapo utakuwa hauingilii kwa njia aina yote, hususan na kwenye mkataba imeandikwa hususan masala ya ndoa, masala ya talaka na masala ya urathi imeandikwa kwenye mkataba ambao viongozi hao wawili wametia saini. Jambo la pili ambalo pia walikubaliana ni masala ya mahakama ya kadhi. Kadhi court zitabakia, zitaheshimiwa na hazitaondoshwa, na lazima wataangalia maslaha ya Waislamu ambao wako hapo wakiishi kama sasa nchi mpya inayoitwa Kenya. La pili. La tatu ni masala ya kwamba, na hili ndio tunasikitika mpaka leo halijapawa, ilikuwa ni lazima tupawe, Waislamu wapawe na pesa za serikali, wasomeshwe watoto wetu lugha ya Kiarabu kwenye shule zote za serikali kwa gharama ya serikali, ambapo hilo jambo kwenye mambo manne, hilo moja hatukupewa kabisa. La nne ni masala ya kwamba lazima mtawala yoyote anayekuja kuanzia mzee Jomo Kenyatta mpaka yaumul qiyama lazima aheshimu hati zetu, hati ambazo zimetolewa na mtawala wa wakati ule mkoloni, lazima waziheshimu, na zile ambazo ni mpya watazirejista kwa jina la sasa kwa utawala huu wa Kenya. Hapa ndio tumesema kwamba Supreme Court ni binadamu, labuda wamesahau, hawakuiona hino. Ndio twasema mawakili wetu wa Kiislamu nafasi hii waitukue kwa haraka, kwa sababu siku ni siku 14 tu, na leo tuko karibu siku 12. Hizi siku zilizobakia mawakili wetu wa Kiislamu wa Kenya nzima nafasi hii wasitupe, wahakikishe kwamba review imefanywa na waeleze kwamba kuna mkataba ambao labuda majaji ambao walipitia hino kesi wamesahau au hawakujua au ni kibinadamu, therefore kosa ambalo laweza kurekebishwa na ni wao tu peke yao waweza kurekebisha, kwa sababu hii ni moja katika katiba ambayo yaweza kuwalinda Waislamu Kenya nzima. Ndio Fatwa ya Council wakaamua kesho inshallah siku ya Alhamis saa 3 asubuhi ukumbi wa Sonara ambao uko nyuma wa Masjid Konzi, wamealika kuanzia mashekhe, wamealika mawakili wote wa Kiislamu, wamealika wanasiasa na wote ambao ni stakeholders. Kesho watakutana waamue way forward ya Waislamu wa Kenya waweze kutukua hatua gani ya kupata haki zetu kwenye za masala ya uhuru wa kuabudu, kwa sababu wasiwasi wetu mkubwa hivi sasa, ikiwa hili litapita, kesho Supreme Court ije iseme kwenye Kenya mwanamume hana ruhusa ya kuwa zaidi ya wake wawili. Je, sisi Waislamu tulikubali hilo? Au Supreme Court ije iseme ya kwamba wanaume hawana uwezo wa kutoa talaka? Je, hilo tuje tulikubali? Au waje waseme ya kwamba masala ni ya mahari, hakuna tena. Haya mambo ambao Waislamu hatuwezi kulikubali, kwa sababu sisi twapelekwa na Qurani, hatupelekwi na katiba ya Kenya kabisa. Katiba ya Kenya ni maisha, masala ya kuishi kwa amani kwenye nchi, lakini masala ya kiibada hatupelekwi na katiba ya Kenya, tunapelekwa na kitabu chetu Al-Quran Al-Karim, ndicho ambacho chatupeleka. Wala mtu hawezi kutulazimisha kwenda kinyume na mafunzo ambayo tumeletewa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupitia kitabu cha mwisho Al-Quran Al-Karim.
Haya ndio mambo ambayo yana umuhimu tuelezee umma, na kesho inshallah viongozi hao watakutana kuanzia saa 3 hadi adhuhuri, na wao wataamua what is the way forward kwenye masala haya ya hii judgment iliyotolewa hivi juzi. Shukran wa jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.